Zaidi ya saa nzima, lakini kwa sababu leo tunafanya summary tu ya uwepo wa Mtume Muhammad katika Biblia kama ametabiriwa, nitazigusa kwa ufupi sana vipande hivi vya msingi, lakini nitakapokuja kutafsiri kimoja baada ya kingine nitakwenda kwa upana ili kila mmoja apate kujua tafsiri ya haya yote, na ndiyo maana kitabu hiki kikaitwa kitabu cha Ufunuo. Aya ya pili nayo ina jambo, anasema naye alikuwa na mimba, hali ya kilia na hali ana utungu katika kuumwa ili katika kuzaa. Aya pili inaonyesha huyu mwanamke ambaye kavikwa jua, anakanyaga mwezi, ana taji ya nyota 12, yeye mwenyewe ana mimba na analia katika utungu hali ya kuwa anataka kuzaa. Kwanza hapa tunaonyeshwa kuna mwanamke amevishwa jua, amekanyaga mwezi, juu ya kichwa chake kuna taji ya nyota 12. Tena mwanamke huyu ana mimba na analia katika utungu hali ya kuwa anataka kuzaa. Maneno haya yanasemwa katika kitabu cha Ufunuo, kitabu ambacho na Mungu amekiteremsha kwa mkono wa malaika kwa mtumishi wa Mungu anaitwa Yohana wa Zebedayo. Yohana wa Zebedayo ni mwanafunzi wa Bwana Yesu, ndiyo mwanafunzi aliyeishi umri mrefu kuliko wanafunzi wote wa Bwana Yesu. Ikumbukwe kwamba wanafunzi wakubwa wa Bwana Yesu wote karibu waliuawa, wote karibu waliuawa, na waliuawa na taifa la Warumi kwa sababu Warumi walikuwa wanaamini kwamba mafundisho ya Yesu yanakwenda kutangua utawala wa taifa la Kirumi kwenda kuitawala wana wa Israeli. Kutokana na sababu hiyo, watu wote waliokuwa wakifuata fikra na mafundisho ya Bwana Yesu walipaswa kuuawa, kama ambavyo walifanya mipango ya kutaka kumuua Bwana Yesu mwenyewe. Watu wengi tunajua historia ya Bwana Yesu kutaka kuuawa. Sasa miongoni mwa ambao walinusurika kuuawa ni wale tu waliofuata mafundisho na fikra za Paulo katika kuanzisha utaratibu mpya wa kiimani kinyume na ule aliofundisha Bwana Yesu ambao unapatikana katika kitabu cha Matendo sura 11 aya 26, kwamba kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli, alipomwona akamleta Antiokia, wakakaa kwa mwaka mzima na wanafunzi wakafundishwa kwa mara ya kwanza, wakaitwa Kristo hapo Antiokia. Imani hii, watu waliofuata imani hii ya Petero na Paulo walikuwa salama, hawakuuawa, bali wale waliofuata imani sahihi ya Bwana Yesu walilazimika kuuawa. Na kuona kwamba walilazimika kuuawa, mmoja wa watu ambao walipata mateso haya ni Yohana wa Zebedayo ambaye anaonekana aliwekwa jela. Yohana wa Zebedayo aliwekwa jela katika kisiwa cha Patmo. Yohana wa Zebedayo alifungwa jela mwaka 95 AD. Mwaka 95 AD, Yesu alipaa mbinguni mwaka 33 AD. Yohana wa Zebedayo akafungwa jela mwaka 95 AD. Mwaka 96 AD Yohana wa Zebedayo anakwenda kufunuliwa kitabu cha Ufunuo. Mwaka 96 AD Yohana wa Zebedayo anafunuliwa kitabu cha Ufunuo akiwa katika kisiwa cha Patmo, ambayo sasa ni kisiwa cha nchi ya Cyprus. Ukisikia Patmo kwa sasa ni nchi ya Cyprus, ambayo nchi hii ya Cyprus ilikuwa ndiyo jela kuu ya utesi wa taifa la Warumi, kama unavyoona jela ya Guantanamo inavyomilikiwa na Wamarekani katika kufunga wale watesi wanaokusudiwa kufungwa na Wamarekani. Hivyo basi Yohana wa Zebedayo akiwa Patmo ama Cyprus ndiyo akafunuliwa maneno haya. Kwa hiyo ni ufunuo ambao umekuja mwaka 96, Yesu ashaondoka duniani. Maandiko yanaonyesha kuna mwanamke ana mimba, lakini mwanamke huyu analia katika utungu hali anataka kuzaa. Moja ya sifa yake, amevikwa jua, chini amekanyaga mwezi na ana taji ya nyota 12 juu ya kichwa chake. Hapa kuna kitu utakwenda kujifunza, hapa kuna kitu utakwenda kukijua kwamba kuna mwanamke aliyetabiriwa baada ya Yesu kuja kuondoka mbinguni. Kuna mwanamke atakuja, atatokea, kwa sababu unaposema ufunuo ni jambo linalotokea baadaye. Kitabu cha Ufunuo, ufunuo ni tukio linalotokana baadaye, maanake kitu kitakachokuja baadaye, kitu kitakachotokea baada ya kuzungumzwa. Bwana Yesu ameshaondoka duniani, yuko mbinguni mwaka 33 AD, 96 AD ufunuo unakuja, kuna mwanamke atakuja kuzaa mtoto mwanamume atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Tunawezaje kuthibitisha kwamba kitabu cha Ufunuo ni kitabu kilichokuwa baada ya Yesu kuondoka duniani na kwamba maneno haya alipewa Yohana wa Zebedayo akiwa jela pale Patmo? Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka aya ya 3. Tutasoma aya hizo tatu ili upate mafundisho kidogo, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza aya ya kwanza inasema, ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwako upesi. Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu ili awaoneshe watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwako upesi. Kwa hiyo kwanza ufunuo huu ni wa Mungu. Mungu alimpelekea Bwana Yesu. Bwana Yesu anafunuliwa maneno haya ili awaonyeshe watumwa wake, awaonyeshe wanafunzi wake mambo yatakayotokea upesi. Naye akautuma kwa mkono wa malaika. Ufunuo huu ukatumwa na Mungu kwa mkono wa malaika, akamwonyesha mtumwa wake Yohana. Ufunuo huu ukafunuliwa kwa mtumishi wa Yesu, mwanafunzi mtakatifu wa Yesu, Yohana wa Zebedayo. Namba 2 inasema aliyeshuhudia neno la Mungu. Huyu Bwana Yohana yeye ndio alikuwa shuhuda wa neno la Mungu kwa Bwana Yesu. Hata Bwana Yesu kuondoka duniani, Yohana alibaki na msimamo wa kuto kufuata mila na desturi za Kirumi kwa fikra za Paulo, kama ambavyo Petero alitekwa. Yohana aliendelea kuwa mpinzani, akafundisha mafundisho sahihi ya Bwana Yesu, jambo ambalo likapelekea Warumi kumwandika kama mmoja wa waasi, akaandikiwa kuenda jela, akafungwa katika kisiwa cha Patmo. Aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yani mambo yote aliyoyaona. Namba 3, heri asomaye na wao wasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu. Kwa hiyo andiko nasema matukio haya yatatukia muda sio mrefu. Bwana Yesu anafunua kwa Yohana wa Zebedayo tukio litakalotokea muda sio mrefu. Kwa hiyo unaposoma katika Ufunuo 1 unaona ni kwa kiasi gani kwamba tukio la maelekezo ya kitabu cha Ufunuo, hasa mambo yanayozungumzwa katika kitabu cha Ufunuo, ni mambo yatakayotokea mara baada ya mwaka 96 AD. Miongoni mwa matukio haya ni hili linaloonekana katika sura ya 12 ya kitabu cha Ufunuo aya ya kwanza mpaka aya ya 6, ambako ishara kuu inaonekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake kuna taji ya nyota 12, naye alikuwa na mimba akilia hali na utungu, akilia katika kuzaa. Swali linakuja, ni mwanamke gani ambaye anatabiriwa kuzaa mtoto ambaye atakwenda kuwachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma baada ya Bwana Yesu? Majibu yatabaki kuwa nabii huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawezi kuingia Paulo hapa kwa sababu unaweza kusema nabii anayetakiwa kuingia hapo ni Paulo, kwa sababu Paulo ni mtumishi wa Mungu aliyefanya kazi baada ya Yesu. Hatoingia hapa kwa sababu ifuatayo. 11:26 Matendo. Kisha akatoka Tarso akaenda kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa, na wanafunzi wakaitwa Kristo kwanza hapo Antiokia. Andiko hili linatokea kutufundisha tukio lililotokea mwaka 47 AD, miaka 14 baada ya Yesu kuondoka duniani. Paulo ndiyo anakwenda kuanzisha kanisa Antiokia. Ufunuo wa Yohana unafunuliwa mwaka 96 AD, kutoka 47 AD mpaka 96 AD ni zaidi ya miaka 50 na kidogo. Haiwezekani aya hii ikamgusa Paulo na haiwezekani aya hii ikamgusa Bwana Yesu, kwa sababu hawa wawili wamekwisha kupita, ufunuo ukafuata baadaye. Kwa vyovyote vile, hapana shaka yoyote, Maandiko haya yatakwenda kumgusa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu yeye ndiye nabii aliyekuja baada ya Bwana Yesu na ndiye nabii aliyekuja baada ya ufunuo uliofunuliwa mwaka 96 AD. Nilisema mwaka 96 AD hii baada ya ufunuo huu, Yohana alipotengeneza mazingira ya kuelekeza na kuandika maneno haya akiwa jela Patmo, Cyprus, akaandika na kuutuma kwa watu waliokwenda kupeleka chakula na kwenda kumjulia hali jela kwa muda wote aliyokaa jela. Ikatokea ufunuo huu ukaja nje, watu wakausoma, taarifa wakazipata. Taifa la Kirumi likagundua kwamba Yohana wa Zebedayo katorosha nyaraka kutoka ndani ya gereza na kupeleka nje kujulisha ujio wa mambo yatakayokuja baadaye na udhalimu wa taifa la Warumi utawafanyia Wayahudi na namna Wayahudi watakavyoendelea kuteseka. Tukio hili likapelekea Warumi kufanya maamuzi ya kumuua Yohana wa Zebedayo akiwa jela mwaka 96 hiyo hiyo mwishoni, mwaka huo huo aliyofunuliwa 96 hiyo hiyo AD mwishoni, Yohana wa Zebedayo akauawa kwa kukaangwa kwenye mafuta ya moto. Yohana wa Zebedayo akauawa kwa kukaangwa kwenye mafuta ya moto. Kwa Yohana wa Zebedayo aliuawa mwaka 96 AD na alichomwa moto kwa kuchemshwa kwenye mafuta ya moto, adhabu ambayo Warumi waliifanya kwa Yohana wa Zebedayo kwa sababu alivujisha kitabu cha Ufunuo kutoka jela kwenda nje na Mayahudi kuwapa msimamo wa kupinga serikali ya Kirumi ambayo kazi yake ilikuwa ni kufundisha mafundisho kinyume na Bwana Yesu. Na ufunuo huu hauwezi kumgusa Petero, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema Petero alikuwa ni mtakatifu na Petero alifundisha kanisa na Petero ndio papa wa kwanza. Leo hii tunafundishwa katika mapapa 266 waliopo duniani, maana huyu papa aliyetawazwa juzi ni papa wa 267. Katika jumla ya mapapa 267 waliotawazwa kanisa Katoliki, papa wa kwanza ni Papa Petero, na wanakubaliana Petero ndio mwanzilishi wa kanisa. Lakini ufunuo huu bado utakuwa haumuhusu Petro. Hata kama utataka kuonyesha ufunuo huu unamkusudia Petero na uanzishaji wa kanisa, itakuwa haikubaliki, kwa sababu Petero aliuawa na taifa la Warumi mwaka 69 AD. Alianza kuuawa Paulo 67 AD, 68 AD akauawa Petero. Kwa hiyo Petero aliuawa mwaka 68 AD. Ufunuo umekuja 96, miaka 20 na kidogo baada ya Petero na Paulo kuuawa. Ufunuo huu pia haumgusi Petero hata kwa bahati mbaya. Wewe unayenitazama na kunisikiliza, hebu itumie akili yako mawazo vizuri. Hebu tumia akili yako kujifunza jambo hili. Ni nani mwanamke aliyezaa mtoto mtakatifu aliyewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma baada ya Bwana Yesu kuondoka duniani mwaka 96 AD? Utaona majibu yote yanayokuja. Huyu anakwenda kutabiriwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na kwa nini huyu mwanamke anaonekana amevishwa jua, amekanyaga mwezi na ana taji ya nyota 12? Kuvishwa jua ni ishara ya utawala au ishara ya utakatifu. Kukanyaga mwezi ni ishara ya utawala au ishara ya utakatifu. Na unapoangalia nyota ni ishara ya utawala na ishara ya utakatifu. Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema katika surati Yusuf, alipokuwa akieleza ndoto ya Nabii Allah Yusuf ambayo aliota akiwa na umri wa miaka 12. Nabii Allah Yusuf anamwambia baba yake akiwa na umri wa miaka 12, ewe baba yangu, mimi nimeota ndoto, mwezi na jua na nyota 11 vinanisujudia. Mwezi na jua na nyota 11 vinanisujudia. Baba yake mzee Yakobo akamwambia Yusufu, mwanangu, hiyo ni ishara njema, usiwaambie ndugu zako, shetani asije akawaingia wakakufanyia vitimbu wakakuua. Unaposoma katika vitabu vitakatifu vyote, tutaelekeza katika mada zijazo, mara nyingi ukisoma nyota tafsiri yake ni watakatifu. Ukisoma mwezi maana yake ni kitu kitakatifu, na unapomwona mtu kakanyaga mwezi maana yake huyu ni mtu mtakatifu. Ukiona mtu kavishwa jua maana yake huyu ni mtu mtakatifu. Hapa anatajwa mwanamke mtakatifu ambaye anakuja kuzaa mtoto wa kiume atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Na sharti la mtoto huyu alipozaliwa, Mungu akamnyakua katika maisha yake, Mungu akamnyakua Akampeleka mpaka mbinguni na katika kiti chake cha enzi. Unaposoma historia hii utamuona mtu pekee aliyepata fursa baada ya Bwana Yesu kuondoka duniani kunyakuliwa kwenda mbinguni katika kiti cha enzi ni Mtume Muhammad peke yake. Paulo hajapaa mbinguni, Petro hajapaa mbinguni. Mitume hawa wawili wanaotajwa na Wakristo hawakuwahi kupaa mbinguni. Ni mitume waliotengenezwa kwa njia ya magumashi, hawakwenda mbinguni. Aliyepaa mbinguni baada ya Bwana Yesu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuna sura mbili ndani ya Qur'ani zinathibitisha utukufu wa Mtume Muhammad juu ya safari ya mbinguni. Safari ya kwanza ni ya Isra iliyopo katika sura ya 17, Surat Bani Israil au Surat Isra aya ya kwanza. Na safari ya pili ni ile iliyotajwa katika Surati Najmi sura ya 53 aya ya kwanza mpaka ya 7. Aya hizi pia zinaeleza safari ya mtume kwenda mbinguni. Utaona ni kwa kiasi gani kwamba mtu ambaye alikwenda mbinguni na akakaa katika kiti chake, akapelekwa katika kiti chake cha enzi, hapa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi wasikilizaji na watazamaji wangu, bila shaka umejifunza kitu katika jambo hili, na inshallah katika kipindi kijacho, katika darsa ijayo, nitaifafanua kwa kina aya hizi 7 au aya hizi 6 ambazo zipo katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 kuanzia aya ya kwanza. Tutafafanua mwezi ni nini, tutafafanua jua ni nini, tutafafanua nyota 12 ni nini, tutafafanua joka ni nani, tutafafanua mkia wake ni nini, tutafafanua vipi anafanya vita, tutafafanua mwanamke huyu aliwekwa siku 1260 nyikani kivipi, tutafafanua kiti cha enzi, gari alilolipanda huyu mtoto aliyezaliwa, na tutafafanua fimbo ya chuma ni kitu gani, na tutafafanua mataifa aliyoyatawala au kuyaongoza au kuyachunga kwa fimbo ya chuma ni mataifa gani, ni Gentiles ama nations. Kibibilia mataifa yamegawanywa makundi mawili, kuna Gentiles na nations. Nations ni mataifa mengine na Gentiles ni mataifa mengine. Ili kuyajua haya, tukutane katika kipindi kijacho. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.